Mizizi ya Habari na Ojwang Mariam.
Bila shaka siko peke yangu, naungana na mwenzangu Sami Okelo ambaye anisaidia katika kutangaza kwa lugha ya ishara. Karibu. Katibu Mkuu wa Wizara ya Barabara na Uchukuzi Kipchumba Murkomen ametangaza kubuniwa kwa sheria mpya zitakazotumika barabarani baada ya ongezeko la visa vya ajali vinavyofanyika hasa kwa msimu huu wa likizo. Haya yanajiri kufuatia ajali iliyofanyika katika daraja la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, ambapo watu 8 walipoteza maisha na wengine 23 kujeruhiwa.
Mamlaka ya Kitaifa ya Barabara Kuu za Kenya almaarufu KENHA kupitia waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen imependekeza sheria mpya zitakazofuatwa na madereva ili kudhibiti ongezeko la ajali zinazofanyika barabarani zikichangia watu kupoteza maisha. Sheria hizo zilibuniwa baada ya ajali kutokea ikihusisha trela na matatu mbili katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret, watu 10 wakipoteza maisha na wengine 23 kujeruhiwa. Sheria hizo mpya ni pamoja na uwekaji wa ishara za barabara kuhakikisha madereva wanasalia waangalifu barabarani, madereva kutozidi kasi ya kilomita 50 kwa saa wakati wanapoendesha magari yao. Polisi pia wametakiwa kuangalia vidhibiti mwendo katika magari yaliyobeba abiria, hizo zikitajwa kama sheria za muda tu. Aidha, mamlaka imetakiwa kubuni sheria za muda mrefu zikiwemo kuongezea upana wa barabara kwa kujenga barabara za ziada, kuhakikisha kuwa kuna barabara mbili tofauti za magari ili kutenganisha mtiririko wa magari. Kamanda wa polisi wa kata ndogo ya Nakuru Magharibi, Edwin Otieno, alithibitisha ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Ngata siku ya Jumanne Disemba 13, iliyohusisha matatu moja iliyokuwa ikiwasafirisha abiria kuenda Kapsabet na trela iliyokuwa ikitoka Kapsabet. Inaeleweka kuwa ajali kadhaa zimetokea katika eneo hilo, polisi wa trafiki wakitarajiwa kuwa makini ili kuhakikisha visa vya ajali vinapungua eneo hilo. Edward Nyamo, Runinga ya KU.